Naitwa Mwijage, niko Sombetini.
Mhm.
Kati ya manabii hawa wa kike, Debora, Ana na Miriamu, nani alikuwa nabii mkuu?
Mhm. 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 Sawa sawa.
Sawa.
Ndugu yetu Mwijage amesikia habari za nabii mkuu na sasa imebidi auulize kati ya hawa manabii wa kike ndani ya Biblia, amewataja watatu ambapo ni nabii Debora, nabii Ana na Miriam.
Yes. Yes. Mhm. Mhm.
Sasa kauliza kati ya hawa watatu nani alikuwa nabii mkuu? Na mimi ningependa nimuongezee na manabii wengine wawili wa kike au manabii wanawake, au kwa lugha ya Biblia wanaita nabii mke, Kiingereza wanaita prophetess.
Ndio. Mhm. Yes. Mhm.
Kwa nimuongezee, kulikuwa na nabii mwingine pia alikuwa anajulikana kama Hulda.
Hulda.
Alikuwa anaitwa Hulda, naye alikuwa ni nabii mke na alikuwa ni mke wa bwana anaitwa Shalum.
Mhm.
Kwa hiyo ilikuwa iko namna hiyo.
Mhm.
Lakini pia kuna nabii mwingine tena, nabii mke ambao tunawaona manabii wanawake ndani ya Biblia.
Mm. Mhm.
Huyu yeye hakutajwa jina, lakini Biblia imeongea ni nabii mke ambaye alizaa na nabii Isaya.
Ndio. Mm.
Kwa sababu nabii Isaya alikuwa ni nabii mkuu. Kwa hiyo huyu nabii mke aliyezaa, kitabu cha Isaya 8:3 watu watasoma wao wenyewe.
Mhm. Mhm.
Nabii Isaya anasema, na mimi nikamwendea huyo nabii mke, naye akapata mimba, akazaa mtoto mwanamume, alafu Bwana akaniambia mwite jina lake Maheri Shalal Hashbaz.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo huyu naye ni nabii mke na alikuwepo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo sio hao. Sasa swali lake ameuliza, kati ya hawa manabii wanawake, je, nabii gani alikuwa ni nabii mkuu?
Mm.
Na mimi naomba nianze kulijibu hili swali kuwa ukuu wa nabii sio kuitwa nabii mkuu, isipokuwa ukuu wa nabii ili awe ni nabii mkuu ni majukumu ndiyo yanayomfanya awe nabii mkuu, kama vile ambavyo ni majukumu ndiyo yanayomfanya askofu awe askofu mkuu.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Ndio.
Lakini huko kwa maaskofu, maana hilo linaweza likaeleweka vizuri zaidi. Kwa maaskofu unaona kuna askofu wa jimbo, kuna askofu wa kanda, umeona, alafu kuna askofu mkuu kulingana na dhehebu lenyewe namna lilivyo.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Lakini ni nini kinachomfanya awe ni askofu mkuu?
Mhm.
Ni kwa sababu ya majukumu aliyopewa.
Ndio.
Kwa kadhalika pia kinachomfanya mtu awe nabii mkuu ni kwa sababu ya majukumu ambayo amepewa.
Mhm. Ndio.
Kwa katika hawa manabii hawa waliowataja na hawa ambao nimewaongeza wengine hawa manabii wanawake, wote wanne wanaonekana kwa majina yao kwenye Biblia.
Mhm. Yeah. Mm.
Biblia specifically haikuweka wazi nani alikuwa ni nabii mkuu, kwa sababu ishu ya nabii mkuu, kuna watu wengine pia wanaulizaga kuwa kwani Biblia imeongea wapi kuwa kuna nabii mkuu?
Mhm. Mm. Mhm.
Hiyo naomba tu huyo anayetufuatilia yeye aende akasome yeye mwenyewe kitabu cha Luka 7:16. Pale Biblia inasema hofu ikawashika watu wote, wakatetemeka wakimtukuza Mungu wakisema, he, Mungu amewaangalia watu wake.
Mhm. Ndio. Mm. Mm.
Nabii mkuu ametokea kwetu leo hii, kwa sababu kuna mtu mwingine unakuta shida yake ni kutaka kujua neno nabii mkuu.
Mm. Mhm.
Hilo neno nabii mkuu kwenye Biblia limeandikwa wapi?
Ndio. Yeah.
Kwa huku tukiwa na manabii ambao ni manabii wakuu kama alivyo nabii mkuu Mheshimiwa Dr.
Mm.
GeorDavie, mtu anasema okay, huyu au mnamuita nabii mkuu, wapi imeandikwa nabii mkuu?
Mm.
Kwa hiyo aende akasome yeye mwenyewe Luka 7:16.
Yeah.
Kwa ndo issue hiyo.
Mhm.
Lakini sasa huu ukuu kama nilivyoongelea, tunaweza kuangalia majukumu ya ni nani alikuwa na majukumu gani kati ya hawa manabii wanawake, kwa sababu huyu ndugu yetu Mwijage amechagua selection ya manabii wanawake, kwa sababu hao wanaume anajua wakuu wapo.
Ndio. Mm. Mm. Yeah.
Isaya alikuwa nabii mkuu, Yeremia alikuwa nabii mkuu, Musa alikuwa nabii mkuu, Elia alikuwa nabii mkuu, akaja Elisha akawa nabii mkuu. Tunakuja kwa Yesu mwenyewe ni nabii mkuu. Ukija kwa mitume, Paulo alikuwa ni mtume mkuu.
Mm.
Ndio maana Paulo mwenyewe anasema mimi kama mkuu wa wajenzi.
Mhm.
Sasa yeye mwenzetu amechagua hii selection ya hawa wanawake.
Yes.
Kwa hawa wanawake tukiangalia majukumu waliokuwa nayo, tunamuona nabii Debora.
Mm.
Huyu nabii anaitwa Debora.
Mm.
Huyu kwa majukumu aliyokuwa nayo, kama alikuwa na majukumu ambayo yanatuonyesha kuwa huyu kwa wakati wake alikuwa ni nabii mkuu, huyu Debora huyu, kwa sababu ya majukumu aliyokuwa nayo tofauti na hawa watu wengine, kwa sababu Debora alikuwa ni kiongozi mkuu wa Israeli.
Mm. Mhm. Yeah.
Yaani, okay, ukisoma kitabu cha Waamuzi pale kumekuwa na waamuzi 18 na mwamuzi mmojawapo alikuwa ni Debora.
Mm.
Kati ya wale waamuzi 18 kuna waamuzi wawili walikuwa ni manabii, yaani akiwa ni huyu Debora nabii mke na nabii Samuel.
Mhm. Mhm.
Nabii Samuel ndo alikuwa muamuzi wa mwisho.
Ndio. Mhm.
Muamuzi wa kwanza alikuwa ni Joshua baada ya Nabii Musa kuondoka. Kwa hiyo ndo alikuwa muamuzi wa kwanza, lakini muamuzi wa mwisho alikuwa ni Nabii Samuel.
Mhm.
Kwa katika wale waamuzi wale 18, manake kulikuwa na waamuzi wawili hapa walikuwa ni manabii pia.
Mm.
Kwa ndo maana tunasema tunaweza tukamwangalia Debora kama nabii mkuu kwa wakati aliokuwa nao kwenye kipindi alichokuwa ameishi.
Mm. Ndiyo. Mhm.
Naomba tusome hapa kitabu cha
Ndiyo. Mhm.
Waamuzi sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5. Na hili litakuwa inatujibia maswali mengine.
Mm.
Wanasema oh, Biblia imesema simpi mwanamke ruhusa ya kukaa kuzungumza. Sasa hapa mwanamke mpaka alikuwa kiongozi na ni nabii, umeona?
Eh, kweli.
Kwa ni vitu tunakuwa hatuvielewi kuwa Paulo alipokuwa anaongea hivyo alikuwa anaongelea kule Efeso, ambako Efeso walikuwa na mungu mke anajulikana kama Ayana.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo automatic sasa, kwa sababu wale walikuwa wanamwabudu mungu mke huko Efeso, ndio maana unaona wanaume wakawa wako chini.
Mm. Mm.
Lakini mpango wa Mungu tangu mwanzo, mwanaume ndo anatakiwa awe juu, sio mwanamke awe juu ya mwanaume.
Mhm.
Sasa wanaume wa Efeso walikuwa hawana nini? Kwa Paulo kuwapa ili sasa kuwa wao ndio wanaume, ikabidi apige block hiyo.
Mm. Yeah.
Asema sasa kuanzia leo kwa utaratibu ambao kanisa nimelijenga, simpi mwanamke ruhusa ya kuzungumza hapo kwenye hilo kanisa.
Mm. Mm.
Lakini ni tofauti na watu wanavyoweza kufikiria. Sasa tunaona wanawake wanahubiri makanisani.
Yeah.
Biblia imesema mwanamke asisimame kuhubiri. No, ilikuwa ni Efeso kule, kwa sababu hawa watu walikuwa wanaabudu mungu mke, na yule mungu mke wanayemwabudu automatic wanawake wakawa na nguvu kuliko wanaume.
Mm. Mhm.
Hakuna mwanaume anaongea, hakuna mwanaume mwenye sauti.
Mm.
Ndio Paulo ameenda sasa, jamani wanaume mbona hamuongei?
Mhm. Ndiyo.
Anasema ndivyo hivyo kwa sababu makuhani na wao pia wakawa ni wa kike.
Mm.
Kwa hiyo ndivyo hivyo, lazima uweze kujua ili andiko liliongelewa katika mazingira gani.
Yeah.
Yes, sasa tuangalie hiyo Waamuzi 4:4 mpaka 5.
Sawa. Biblia inasema hivi, basi Debora nabii mke, mkewe Lapidothi, ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule, naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli, katika nchi ya vilima vilima vya Efraimu.
Yes. Ndio. Yes.
Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue.
Huyu ndio alikuwa kiongozi kwa wakati ule kwa taifa la Israeli.
Oh. Mm.
Umeona, na mifano mingine iko hapa hapa. Yani huyu kwa wakati wao ndo alikuwa Samia wao.
Okay.
Nafikiri unaelewa vizuri. Kwa wakati wao, yani huyu ndo alikuwa ndio yani kiongozi wa juu kabisa.
Sawa. Yeah. Mm.
Lakini huyu sasa sio tu kiongozi kama maana alikuwa ni mwamuzi kipindi kile, walikuwa bado hawajaingia kwenye zile nini za wafalme. Lakini kwa leo tunaweza tukamuita alikuwa ni malikia ambaye alikuwa anaongoza taifa la Israeli.
Mm. Mhm.
Lakini kitu kingine amepewa na jukumu pia lingine, alikuwa ni nabii pia.
Mm.
Kwa sababu kuna wengine walikuwa ni waamuzi tu, lakini wao sio manabii.
Mm. Yeah. Mhm.
Ila ni muamuzi yuko pale na anawaamua wana wa Israeli vita, atapigana kwa ajili.
Mm.
Sasa huyu anapigana vita na nini, lakini bado ni muamuzi. Kwa hiyo sasa huyu ndiye nabii mke katika wale manabii wanawake aliyekuwa na mamlaka ya juu kabisa ya, ingawa hawa waliishi kwa nyakati tofauti tofauti, hao manabii wanawake hao waliishi kwa nyakati tofauti tofauti.
Yeah. Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo sasa kwa maana kuwa huyu katika majukumu tukimwangalia majukumu alionayo, tunagundua huyu basi alikuwa ni nabii mkuu, kwa sababu ndiye pia alikuwa kiongozi mkuu kwa wakati ule, wakati wa wana wa Israeli akiwa anawaamua.
Mhm. Mm. Ndiyo. Mm. Yeah. Mhm.
Sasa kwa mfano ukimwangalia Nabii Miriam, Nabii Miriam yeye aliishi wakati wa nabii mkuu Musa. Yaani wakati nabii Musa yupo, yeye Miriam na yeye yupo. Kwa automatic hawezi akawa ni mkuu kwa sababu pale kuna nabii mkuu.
Yeah. Mhm. Mm.
Umeona? Ni kama hivi leo hivi unaona kuna nabii mkuu hapa kwenye hii nchi ya Tanzania, Dr.
Ndiyo.
GeorDavie, lakini unaona kuna manabii wengine wapo.
Mhm. Mm.
Sasa wale huwezi ukawaita ni wakuu kwa sababu wanaishi kwenye era ya nabii mkuu.
Mm.
Ni kama vile kanisani kwako ambapo kuna askofu mkuu, lakini maaskofu wengine hawawezi ukawaita maaskofu wakuu kwa sababu askofu mkuu anakuwa ni huyu mmoja kulingana na majukumu alionayo.
Mm. Mmoja.
Kwa hiyo unaona sasa yeye huyu nabii Miriam asingekuwa ni nabii mkuu kwa sababu tayari kuna nabii mkuu ambaye ni Musa, ambaye huyu nabii mkuu sasa Miriam kazi yake ni kuwafundisha yale yote au kuwakumbusha wana wa Israeli ambayo yote yale ambayo nabii mkuu Musa ameweza kuyaongea.
Mhm. Mhm. Ndiyo. Mm.
Kwa Miriam hakuwa nabii mkuu kwa kigezo hicho.
Mm.
Umeona? Na hapa tusome kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 20.
Mm. Ndiyo. Mhm.
Kutoka 15:20.
Sawa. Biblia inasema hivi.
Yes.
Na Miriam nabii mke, ndugu yake Haruni, akatoa tari mkononi mwake, wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake, wenye matari na kucheza.
Yes. Ndiyo. So jukumu la nabii Miriam alionyeshi kuwa alikuwa nabii mkuu, hapana. Ni tofauti na nabii Debora.
Yeah.
Yeye kazi yake ilikuwa nabii mkuu akitamka, yeye ndo anatunga nyimbo, watu waanze kumwimbia pale. Nabii mkuu amefanya hivi, ametenda hili, nabii mkuu ametuvusha bahari ya Shamu. Ndio kazi ya nani? Ya huyu Miriam, kwa sababu Miriam hakuwa nabii mkuu. Yeye kazi yake ilikuwa ni kuwaelewesha watu kuhusiana na kile ambacho nabii wa Bwana amekitenda. Huyo ni nabii Miriam. Lakini pia nabii Ana pia hakuwa nabii mkuu.
Ana.
Ana, yes, kuna mtu anaitwa Ana, ni nabii, alikuwa ni nabii, lakini hakuwa hakuwa nabii mkuu kwa sababu hakuwa na jukumu lolote kama yale majukumu ya manabii wakuu, kama Debora yule nabii alivyokuwa na jukumu la kuwaongoza wana wa Israeli, ahakikishe wanakula, ahakikishe anawaamua, ahakikishe wanakaa kwa amani. Ndio ukuu umeanza kuonekania pale. Umeona? Huyu nabii Ana yeye tunampata kwenye kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 36 mpaka 38.
Ndiyo. Sawa.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana, binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi.
Yes.
Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake. Naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. 38.
Ndiyo.
Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake.
Unaona, nabii Ana alikuwa ni mwanamke mcha Mungu, muombaji, aliyekuwa anafunga na kuomba hekaluni.
Ndiyo.
Ndiye mtu pekee au mwanamke pekee aliyemtambua mtoto Yesu kuwa ndiye Masihi ajaye, na hizi habari akawafahamisha watu wengine. Ndio lilikuwa jukumu lake tu hilo. Hakuwa na majukumu mengine kama ya manabii wakuu. No, ndio hilo jukumu lake tu, kwa sababu Yesu ujue ni mtoto amezaliwa kati ya watoto maelfu, lakini yeye kwa sababu ni nabii, alipomwangalia akamtambua.
Yeah.
Akasema, jamani, mnakumbuka ile atazaliwa mtoto, tumelewa mtoto wa kiume, mtoto mwenyewe huyu hapa. Huyu ndo watu wakaanza kumwangalia mtoto Yesu kwa namna nyingine, kwa sababu nabii hapa amewaambia kuwa huyu, yani yeye ndo amemtambua kati.
Ndiyo.
Kwa jukumu lake lilikuwa ni hilo tu, kumtambulisha huyu Masihi kwa watu wengine, akiwa kama ni hakuwa na jukumu tofauti, alikuwa na jukumu yeye, jukumu lake lilikuwa tofauti na jukumu la nabii Debora, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa mwamuzi.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndo unabii wake ulikuwa hapo tu.
Ndiyo.
Lakini sasa tukaangalia pia habari za nabii mwingine ambaye nimekuambia anaitwa Hulda.
Hulda.
Hulda huyu ni nabii mke huyu, umeona?
Yeah.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 34 mstari wa 22. Mambo ya Nyakati wa Pili 34:22.
Biblia inasema hivi: basi Hilkia na hao waliotumwa na mfalme wakamwendea Hulda nabii mke, mkewe Shalumu mwana wa Tohathi mwana wa Hasra mtunza mavazi, naye alikuwa akikaa Yerusalemu katika mtaa wa pili.
Yes. Ndio.
Wakasema naye kama hayo.
Sasa hayo yaliongelewa hapo, hatuna muda mwingi sana wa kuyasoma, lakini nitayaelezea tu, maana ulikuwa ni wakati wa utawala wa mfalme alikuwa anaitwa Yosia.
Ndiyo.
Mfalme Yosia alikuwa anatawala katika Israeli.
Ndiyo.
Sasa wakakipata kitabu katika hekalu, kitabu cha sheria za Mungu. Sasa Yosia haelewi kile kitabu, na makuhani anawauliza, jamani, hiki kitabu kinamaanisha nini? Makuhani na wenyewe pia na wao hawajui, hawaelewi. Ndio ikabidi sasa wakati wa Yosia aulize, hivi hakuna nabii? Wakasema no, kule Yerusalemu kule mtaa wa pili kule kuna nabii mke anaitwa Hulda, ni mkewe nani?
Ndiyo.
Mkewe Shalumu.
Mke wa Shalumu ni nabii mke, ndo akawaambia sasa, kimbieni haraka na hiki kitabu, nendeni mkamuulize haya mambo ni nini humu, kilichoandikwa humu ni vitu gani humu. Ndio sasa yule nabii, yule mke, yule nabii mke Hulda anatoa tafsiri sasa ya kile kilichoandikwa ndani ya kile kitabu cha sheria, na hivyo na kumrudishia taarifa nani? Wakamrudishia taarifa mfalme kuwa nabii kule ameongea 1 2 3 ndio yaliyoko. Kwa unaona jukumu la Hulda halikuwa majukumu kama alionayo nabii mkuu. Jukumu lake lilikuwa ndio hilo, imeandikwa tu kutafsiri nini? Kutafsiri hicho kitabu. Basi ndio lilikuwa jukumu la nani? La huyu nabii mke ambaye alikuwa anaitwa Hulda. Kwa katika hao manabii watatu aliwataja, mimi nimemuongezea wawili zaidi.
Yeah.
Yule nabii mke wakati wa nabii Isaya, kwa sababu kazi ya yule nabii mke wakati wa nabii Isaya atuambiwi popote alitoa unabii gani. Kumbe kazi yake kama nabii ilikuwa ni aende akakutane na nabii mkuu ambaye alikuwa ni Isaya, aende naongea kama Biblia inavyoongea, mtu asije akanikosoa. Kazi yake ilikuwa aende akalale na nabii Isaya, alafu wapate mtoto, umeona? Achukue mimba kwa kukutana na nabii Isaya wapate mtoto, alafu yule mtoto ni ishara, yule mtoto ndio kazi ya huyo nabii mke. Kwa hakuwa nabii mkuu, kwa sababu naye pia huyo nabii aliishi wakati wa nani? Wakati wa nabii Isaya. Umeona? Wengine wanasema alikuwa mkewe, lakini wanazuoni wengi wanasema hapana, hakuwa mkewe, ila tu ni nabii ambaye alienda kulala naye ili azaliwe yule mtoto, kwa sababu huku mbele huku nyuma ukianza kusoma Biblia inaongea Mungu alivyoongea na nabii Isaya. Maana kazi ya manabii ilivyo ngumu.
Yeah.
Sasa kama unajiuliza Isaya kama alikuwa na mke nyumbani, huyu nabii, alafu amwambie mkewe Mungu ameniambia niende nikalale na yule mwanamke, yule nabii mke, alafu tuzae mtoto, huyu mtoto aitwe Maher Shalali Hashbaz. Mkewe kama ingekuwa ndio yuko anaishi kwenye .com, si ndio angeenda kuandika kwenye magazeti?
Yaani nakwambia ingekuwa mastori yaliyobamba.
Umeona? Yes, kwa hiyo sasa ndio maana hasa ya hili ambalo ndugu yetu na Mwijage ameuliza kuhusiana na hili kuwa je, katika wale manabii ni nabii gani ambaye alikuwa ni nabii mkuu? Kwa kutokana na majukumu tumeona nabii mkuu hapa alikuwa ni Debora.
Yeah.
Kwa sababu yeye alikuwa ni mwamuzi wa taifa la Israeli, lakini wakati huo huo pia alikuwa ni nabii na majukumu aliyokuwa nayo, na tukiangalia hapa hata sasa hivi ukiangalia majukumu aliyonayo nabii mkuu wa karne hii Dr. GeorDavie, ukiangalia hayo majukumu, maana ukuu hauonekani wewe kujiita tu mimi ni nabii. Ukuu ni majukumu.
Yeah.
Awape watu mitaji, aende tulikuwa tunaongea hata hapa wakati mwingine anasema mtu ni rahisi sana kurudi kwenye historia kumwangalia Nabii Elia kuwa Nabii Elia alishusha moto na moto ukashuka, lakini unaacha nabii hapa yuko hapa aliyeshusha milioni 100 Samunge ziwasaidie wafanya biashara.
Yeah.
Unaona? Kwa sababu hii ndio habari inayokuhusu wewe.
Yes.
Lakini hii nyingine huku kwenye Biblia ni nini? Ni historia. Kwa hiyo unaweza ukaona namna hiyo. Sasa mimi nilimalizie hili swali kuwa hawa manabii wa Mungu wa kike wakiwepo wa kweli, hata wa uongo pia huwa wanakuwepo pia. Na manabii wa Mungu wa kiume wakiwepo, hata manabii wa uongo wa kiume pia huwa wanakuwepo. Biblia imeandika kila kitu, haikuacha kitu chochote. Umeona? Sasa humu ndani ya Biblia kuna nabii wa uongo, nabii mke. Humu ndani ya Biblia kuna nabii wa uongo ambaye ni nabii mke. Naomba tumuangalie kwenye kitabu cha Nehemia.
Ndiyo.
Kitabu cha Nehemia sura ya 6 mstari wa 14. Nehemia 6:14. Utaona hapo.
Sawa. Nehemia 6:14.
Yes.
Biblia inasema uwakumbuke ee Mungu wangu, Tobia na Sanbalati, sawa sawa na hayo matendo yao, na yule nabii mke Noadia, na hao manabii waliosalia waliotaka kuniogofya.
Sawa. Yeah. Huyu Noadia alikuwa amekodishwa. Ni nabii mke huyu. Anajua, lakini nabii wa uongo, ni kaongo haka kamama.
Ndio.
Kamekodishwa na wakina Sanbalati na Tobia kwa sababu wanataka kumzuia nabii Nehemia ile kazi yake ya kujenga ukuta wa Yerusalemu. Kwa hiyo huyu mama amekodishwa kama nabii mke kwa alafu aende pale, aende akafanyeje? Aende akamtishie yule nabii. Alafu anampa unabii wa uongo, anaambia Hapa bwana kuna watu wamepanga kukuua. Sasa kama mimi nabii wa Bwana ninakupa unabii, ni bora ujiponye ukimbilie hekaluni.
Mm. Mm.
Kumbe hawa wamemwambia hivyo, wanajua yule nabii Nehemia atamwamini huyu nabii mke aende kule hekaluni ili wamuulie kule hekaluni. Ndio maana unaona huyu nabii Nehemia naye si nabii, si kingamuzi nacho hichi kinaona, si kinangamua.
Mm. Yes. Eh. Eh.
Baadaye akamwambia, we mwanamke, we ni mwanamke kahaba wewe.
Ooh.
Kabisa wewe umetumwa wewe na umepewa pesa wewe. Kataa. Hapana, ambia umetumwa. Mimi ni wa kuniogopesha mimi. Yaani nabii niko hapa maana kwa wakati ule na yeye ndo alikuwa ndo CEO mwenyewe pale.
Mm. Mm. Yes.
CEO mtata huyu. Kwa maana yake pale anawaambia, yaani wewe ni wa kuniogopesha, mimi niende nikajifiche hekaluni.
Yeah.
Kumbe ndo wamepanga njama ili Nehemia atakapoenda hekaluni wameandaa wauaji kule wamuue.
Mm-mm.
Ndio haka ka nabii haka kamekuja hapa, nabii mke huyu.
Mm.
Ndio maana nakwambia hawa wengine wote, Miriam, nabii Debora, nabii Hulda, nabii Ana na huyo nabii ambaye ni mkewe Isaya, wote hao walikuwa ni manabii wa ukweli, lakini bado kuna kopi yake.
Mke wa Isaya. Mm. Mm.
Kopi iko hapo, Noadia.
Mm. Noadia.
Umeona, na ana jina zuri kweli, yani unaona hata mtoto ukimuita Noadia ni jina zuri, lakini hasa alikuwa ni nabii wa uongo ambaye sasa ndio huyu tunaye muangalia hapa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ndugu yetu Mwijage kwa swali hili ambalo ameliuliza, bila shaka atakuwa ameelewa zaidi kuhusiana na namna ambavyo hawa manabii bana ameuliza kati ya hawa nani alikuwa ni nabii mkuu. Kwa kweli kwa vigezo tunavyoviangalia tunaona Debora alikuwa ni nabii mkuu kwa sababu pia alikuwa ni mwamuzi katika taifa la Israeli.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Kwa leo hii tungesema yeye, kama nilivyosema, yeye ndo alikuwa rais wao, kama yeye ndo alikuwa Samia wao kwa wakati ule.
Mm. Yeah.
Yani kwa sababu hilo taifa la Israeli pia katika wale watawala kulikuwa na mtawala pia, mtawala wa kike ambaye ndio huyu sasa nabii Debora, na alikuwa ni mke wa mtu pia.
Yeah. Mm. Mm.
Umeona, mume wake anaitwa Lapidoti.
Mm.
Yani ana anwani kabisa kwa Debora nabii mke, mkewe Lapidoti.
Mm.
Lakini ndio muamuzi wakati huo, ndio yani ndio kiongozi, ndio malikia wao, ndio rais wao kwa wakati ule, lakini ni nabii pia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa manake huyu kwa majukumu aliyokuwa nayo ya kuwaamua watu, huyu alikuwa ni nabii mkuu.
Mm.
Yes.
Mm. Na Lapidoti alikuwa ni mtulivu.
Yes. Kabisa.
Kama vile ambapo hatumsikii baba wa taifa akimsumbua mama.
Ndio. Sasa kuna kuwaga na first lady. Sasa huyu wa kiume anaitwaga ni nini? First nini sasa? Hiyo sijawahi kujua.
Sijawahi kujua.
Yes, lakini kama rais ni mwanaume, mama mke wake wanamuita ni mama wa taifa, manake kwa usemi huo sasa huyu ni baba wa taifa.
Mm. Yeah. Baba wa taifa.
Na umeona baba wa taifa ametulia kabisa, alafu mama yuko anaongoza nchi na mambo yanaenda vizuri, kila kitu kinaenda sawa.
Yaani kama hayupo.
Kwa haya mambo ya kuanzia leo, kuna watu huwa wanalaumu, kwa nini tuwe na kiongozi mwanamke?
Yaani. Okay.
We Mungu mwenyewe, taifa la Mungu lenyewe limewahi kuongozwa na kiongozi mwanamke ambaye huyu sasa alikuwa ni nani?
Mm. Yes.
Ni Debora, na alifanya mambo mengi makubwa ya mambo ya maendeleo mpaka ulipofika wakati wake wa kuondoka.
Debora. Mm. Wow.
Yes.
Swali hilo limechambuliwa vizuri sana.
Mm-hmm.
Tumeelewa vizuri na ndani yake tumepata ufahamu zaidi wa kuelewa pia kuna manabii wa uongo wa kike kwenye Biblia wapo.
Mm-hmm. Ndio. Yes. Ndio.
Kuna wakati ulituonyesha wanaume ukatutiririshia mpaka tukashangaa, ukatuongezea na walimu wa uongo, wainjilisti wa uongo, mitume wa uongo, wote walikuwepo.
Yes. Ehe. Ehe. Mm-hmm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa hili swali ambaye mwenzetu ametuuliza limetusaidia.
Mm.